Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. As-saydu wadh-dhabaihu. As-saydu huwa al-masidu. As-saydu hapa mkusudiwa al-masidu ni kile kiwindwa, sio kuwindwa. Fahamu ni anasema ay lal fi'lu alladhi huwa maana al-masdar, sio fi'lu kwa maana masdar, kwamba hapa ikusudiwa kwamba as-saydu kama ni masdar. Hapa ikusudiwa ni al-masidu, ni kile kiwindwa sa. Fahamu ni as-saydu. Wadhabaihu jamu dhabihatin, adhabahi ni jamu hii, mufradi yake ni dhabiha, bimaana madhbuha, kwa maana kile chenye kuchinjwa. Fahamu maana mwenye kuwindwa na vyenye kuchinjwa ndio asaidu wa dhabaihu. Fahamu mwenye kuwindwa na vyenye kuchinjwa, sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuna dhakara as-sayda fil Qur'ani fi iddati ayatin. Mwenyezi Mungu Bwana wetu ametaja mambo ya kuwinda katika Qur'ani katika aya nyingi tu, ka kaulihi ta'ala, wa idha halaltum fastadu. Watu wakijifungua katika ibada hija, ushatoka katika tahallul ile, tahallul ya kwanza ushafanya unaweza kuwinda. Tahallul ya kwanza ukifanya, japo hujamaliza tahallul ya pili, unaweza kuwinda. Yale yote yaliyoharamishwa unaweza kufanya, ila mambo ya kufunga ndoa na yalifungamana na mambo ya ndoa mtu hawezi kufanya. Akifanya tahallul ya kwanza, akifanya tahallul ya pili, basi ndio yuko huru tena. Basi Mwenyezi Mungu kataja na Qur'an, wa idha halaltum fastadu, ijifungua na hii lilibaha, mkitaka kuwinda windeni, maana yake mwanzo mlikuwa hirimia, mlizuiliwa. Wadhakara lana hukma saidi sibai waljawarihi kasaidi bilkilabi almuallama. Akatutajia Mwenyezi Mungu hukumu ya kuwinda kwa wanyama mbwawe. Unaweza kumchukua mnyama kama chui, chita, pata mafunzo kwenda kuwinda wanyama wengine, kinyanyati wale, paa, mfano na wanyama wengine. Kasaidi waljawarihi, ndivyo jawari, ndege wale wanaotumwa kuwinda kwenda. Kasaidi bilkilabi almuallama, kama kuwinda kwa mbwa aliyefunzwa, kapata mafunzo, mbwa aliyefunzwa. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bayyana lana qawaida as-saidi wa shurutihi, qawaida as-saidi wa shurutahu, wa kana kathira min as-sahabati yastadun. Na Mtume pia sallallahu alayhi wasallam ametubainishia ile misingi ya kuwinda na sharti zake, na wengi katika maswahaba walikuwa kazi yao ni kuwinda. Maswahaba wengi walikuwa kazi yao kuwinda. Anasema rawa Abu Thalaba al-Khushani rahimahullah radhiyallahu anhu, anasema qala ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sahaba huyu Abu Thalaba al-Khushani radhiyallahu anhu wallahu qala, amesema ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Faqultu ya Rasulullah inna bi ardi saydin asidu biqausi wa asidu bikalbi almuallami wa asidu bikalbi alladhi laysa bimuallamin faakhbirni madha yasluhu li. Amwambia mimi, sisi tuko katika ardhi ya viwindwa, mfahamu kuna viwindwa, wanyama kuwindwa. Kuna ardhi ya kuwinda, maana tuko katika ardhi ya kuwinda, mawindoni unaweza kuingia tukawinda. Asidu biqausi, na winda kwa upinde wangu, yani kutumia mishale, sawa. Wa asidu bikalbi Na nawinda kwa mbwa ambaye almuallami, mbwa wangu ambaye amefunzwa mafunzo, nikimtuma tu basi anafanya kazi. Wa asidu bikalbi alladhi laysa bimuallamin, na pia nawinda na mbwa ambaye mbwa wangu hana mafunzo ya uwindaji. Mafunzo, kuna mafunzo maalum kama tutakaposikia mbele inshallah taala. Basi fa akhbirni, nipe habari mimi, madha yasluhu li, kipi kinasilihi kinakubalika kwangu mimi kufanya mambo kama hayo katika uwindaji wangu. Qal, Mtume sallam akasema, amma ma dhakarta annakum bi ardi saidin, ama lile ulilotaja kwamba nyinyi mko katika ardhi ya kuwinda. Fama sita biqausika wa dhakarta isma Allahi alayhi fakul, kile ulichokiwinda kwa mpinde wako. Tusikilize vizuri, muhimu sana bwana. Mtu kuuliza swala hapo ukashangaa. Lowinda na upinde wako ukataja jina Mwenyezi Mungu, bismillah, babu kaacha mshari. Tupo eh? Wa dhakarta isma Allahi alayhi, ukataja jina la Mwenyezi Mungu, fakul, kula hicho. Wama sita bikalbika almuallami wa dhakarta isma Allah alayhi fakul, na kile ulichowinda kwa kumtuma mtomeza mbwa wako ambaye umempa mafunzo aliyefundishwa, na ukataja pale so umemtomeza na ukasema bismillah, haya fukuza mnyama kama sungura au nani, akamtia mkononi. Umefahamu eh? Fakul, kula, kipatikane hicho, sawa eh? Wama sita bikalbika alladhi laysa bimuallami, ama kile ulichowinda kwa mbwa wako ambaye hakuwa yuko na mafunzo ya kufundishwa. Faadrakta dhakatahu, ule mnyama ule alowindwa ule ukampata, alafu ukamchinja. Fakul, kula. Nataka tafsiri yote hiyo, basi sio kwamba umempata tu. Intaha, imekwisha maneno yako. Min Mughni Ibn Qudama. Hadithi imo katika kitabu cha Mughni Ibn Qudama katika dhehebu la Imam Ahmad bin Hanbal, kitabu kikubwa hichi, kimekusanya mambo makubwa, mambo mengi. Huyo mwanachuoni mkubwa Ibn Qudama, juzuu ya 11 safa ya pili na ya tatu kazungumza habari hizo. Naam, kisha Mwenyezi Mungu akasema ama kuhusu kuchinja sasa, ama dhabhu, ama kuchinja, fahuwa qatlul hulqumi wal marii, ni kukata ili gorombo ili, wengine wanasema koromeo, wengine wanasema koo, ili inopita pumzi ile, ni koo inopita pumzi la mnyama ili ukalikate chinja. Wal marii, na ukakata ile njia mishipa inopita vyakula na maji. Kuna sehemu inapita chakula na maji, ile pia inatakiwa ikatwe katika ili ikubalike kama ule mnyama umemchinja wewe. Umelikata ile gorombo ili koromeo ili koo hii, kila mmoja lugha yake. Ukakata ile sehemu ambayo inapita chakula. Hii inapita pumzi, ile gorombo ile pembe hii inapita upepo, pumzi hewa. Alafu kuna inapita chakula na ile yote ikate. Ikata hivyo basi mnyama ule halali. Wadhabhu madhkuru fi kitabillahi fi qawli ta'ala, na hii kuchinjwa imetajwa ndani ya neno lake Mwenyezi Mtukufu, hurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bi walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala as-sab'u illa ma dhakkaytum. Hurrimat alaykum almaytatu, imeharamishwa kwenu nyinyi maiti. Nyama ilikuwa halali kumla mwanzo sisi, njiwa, kuku, mbuzi, nani kafa au kachinjwa kinyume na sheria, maiti hiyo haifai kuila, tumeharamishiwa. Sawa. Wadamu, na damu, damu najisi. Ama saya wala mtundika mbuzi, shakuona wewe TV mtundika mbuzi wala mnyonga, wala mnyonga, alafu shakumnyonga unapasua na gida damu yake na kunywa. Damu imeharamishwa. Katika damu tuhalalishwa ni mbili tu kwa hadithi ya Mtume sallam, uhillat lana maitatani wadamani. Mtume sallam anasema tumehalalishwa sisi maiti mbili na damu mbili. Maiti mbili na nani? Asamaku wal jaradu, samaki na panzi, wengine sema nzige. Sawa. Samaki akija juu wenyewe manguru nje nje, nduaro.
Utachukua utakula, ila ikiwa kishaoza na ukiona kwamba huyu kila nitadhurika, itakuwa haramu kula. Ushajua utadhurika, unakula nini? Halali basi samaki waite samaki na panzi hao. Panzi hao akamata unawakaanga hao kama prawns hao wanakuwa. Hao prawns watamu kweli kweli. Wengine wanasema nini? Mabara wanakula, si mnakula mapanzi hao nani yuko wapi? Mapanzi mnakula ile manzige wale. Nakula bwana. Wala sio siri wala sio aibu. Aliwa. Haya. Wa madamani, ama damu mbili, fatihal wal kabidu, wengu na ini. Asili yake ni damu zile. Basi mtu anakula ni damu, ini na wengu. Wasiwa damu wa lahmul khinziri, na nyama ya nguruwe imeharamishwa. Wama uhilla li ghairi llahi, na kilochinjwa kwa jina la kwa Mwenyezi Mungu. Na watu wanachinja kwa kutumia majina masanamu na bila midhalik. Au amechinjiwa mtu kwa ajili ya jini. Ganga sema lete mbuzi mwenye madoa doa meupe na meusi, lete mbuzi mwekundu tu. Jini huyu anataka mbuzi, yule mbuzi huyu anachinjwa haifai. Haya. Walmunkhaniqatu, na yule mwenye kunyongwa kazuiliwa hivi mpaka akafa, kakabwa. Ndio alosema Masai anafanya hivyo. Walmunkhaniqatu, kunyongwe, kazuiliwa mpaka akafa, ndio kunyongwe. Walmawqudhatu, mawqudhatu ni yule ambaye aliyepigwa vigongo au mawe mpaka akafa. Mfahamu eh? Wafilipini ashakuona anampiga mbwa kigongo ti papatika kifa chini, basi kata kata. Yaani watu, mtu akiasi Muislamu anakuwa ni mshenzi kweli kweli. Huyu Masai ananyonga, huyu Mfilipini mkuta sana mpiga kigongo mbwa, piga kigongo mbwa ti uka chini. Kata. Tena akosebe, piga kigongo kimoja tu mcharazi kama kimoja tu. Pinduka chini basi anamalizana naye. Sasa ile kamuadhibu yule mnyama, kumchinja ndio kumstarehesha, kama Mtume sana anavyosema inna Allah kataba al-ihsana fi kulli shay, ameandika wema Mwenyezi Mungu ihsani katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitlata, mkitaka kuua pia fanyeni uzuri wa kuua. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibhata waliyurih ahadukum shafratahu, waliyahudda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Akitaka kuchinja mmoja wenu atie makali kisu chake na amstareheshe yule mnyama wake anataka kumchinja. Papasi papasi kidogo. Unafahamu eh? Kama kuku hapa unatoa vinyoa kabisa, sio utaweka kisu kita makali, kitie makali huko, usimtilie makali mbele yake. Sema hapo ndio umefika leo, kwara kwara kwara, mtilie makali mbele yake. Anajua mnyama bwana. Umefahamu? Kama atakunywa maji mpe maji, kama kuna nyasi kidogo mpe nyasi atafune, ili mradi mstareheshe. Alafu usimchinje mbele ya mwenzake, yule mwenzake angodoa maji, simuone labda ndo kashangaa na habari, ndo anaona la natolewa roho hana ujanja. Asichinje mtu mbele ya mnyama mwingine, lakini basi sokoni pale kamata mtu kuku vichwa vitatu vinne vitano vyote cha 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 cha, sisi tunaona bwana pale, sivyo vile. Katika adabu na kufanya ihsani, ihsani imekosekana pale. Haya, walmunkhaniqatu walmawquda, almawquda ndio huyo ambaye kapigwa fimbo jiwe mpaka akafa. Walmutaradiyatu, na alopomoka alianguka, kaanguka juu mlimani huko, kaja chini kafa, au kaingia kisimani kajitupa mwenyewe. Sawa, kajitupa kafukuzwa, katoka mbio, kaingia kisimani akafa. Wote hawa hawafai kuliwa. Wanatihatu, anatiha ni yupi? Ni yule ambaye kapigwa pembe na mwenziwe mpaka akafa. Mfahamu eh? Pigana na mwenziwe kampiga mpaka akafa. Wanauana wanyama sio watu. Tazama picha za wanyama hizi utakuta wengine kuta chui wanapigana madume wale. Pigana wewe mpaka mtu wa roho mwenziwe akamsokota bwana. Wote kila mmoja kashiba chui. Basi na wanyama pia pigana pembe mpaka wanauana.
Majogoo pia anaweza kuuana, akiwacha tu wapigana mpaka toana roho. Asalano wao afai kuliwa. Wama akala sabu, na kile ambacho amekula nyama mbwawe, wale simba, chui, nani kala kaona msosi umebakia paja, ukasema ondokea nalo la paa au la fisi au la nani nyati, najisi hilo adamiliwa na wanyama mbwawe. Illa ma zakaitum, ndio shahid, mahali shahid, ila kile mlichokichinja kile halali yenu, sawa eh? Kwa katika wale wanyama ambao halali kuliwa, sio kila kitakachochinjwa kitakuwa halali. Wale wanyama walikuwa halali, walikuwa halali kuchinjwa, halali kuwala. Kwa hivyo fazakatu hapa ni maana yake adhabhu, ni kuchinja. Wa qawluhu ta'ala, na neno lake Mwenyezi Mtukufu, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, wale Banu Israili wale. Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha nyinyi mchinje. Aya inaonyesha kwamba wanyama anatakiwa achinje bakara, an tadhbahu baqara, kuchinja nyama, kumchinja ng'ombe huyo. Pia neno lake Mwenyezi Mungu, fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Haya, na Mtume pia, wa Rasulullah sallallahu kad arshadana ila kaifiyati dhabhi, Mtume pia akatuongoza namna gani ya kuchinja. Wa bimadha yakunu dhabhu, na kwa jambo gani inakuwa kule kuchinja. Ka kaulihi sallallahu alaihi wasallam, kama neno lake Mtume sallam, ma anhara damu, kile ambacho kimemwaga damu, wa dhukira smullahi alayhi, na kimetajiwa jina la Mwenyezi Mungu, fakulu, kuleni. Ma lam yakun sinnan, muda kile kilichotumiwa, ala iliyotumiwa katika kuchinjia sio jino. Ma lam yakun sinna, muda halikuwa jino, au dhufran, au kucha. Vitu viwili hivi kavua Mtume visitumiwe katika ala ya kuchinjia, sawa eh? Sababu thumma fassara lana sababa adami jawazi dhabhi bisinni wadhufri, kisha Mtume sana akataja sababu ya kukosekana kujuzu kwamba haifai kuchinjia jino au kuchinjia kucha, sawa. Faqala, akasema amma sinu, ama jino, faadhmun, ni mfupa ule jino, haifai kuchinjia. Wa ama dhufru, ama kucha, famida alhabasha, ndio visu vya mahabasha katika kuchinjia, wanatumia nini? Kucha. Makucha hayo yakoje? Hey, ndio mikucha ya nyama kama kucha ya nyama, sijui ile mpango gani wenyewe nifanya. Wa dhikru smullahi, wa dhikru smillahi ala dhabiha shartu lihilli akliha fi madhahibi al-a'immati thalatha, na kutaja jina la Mwenyezi Mungu juu ya kile kichinjwa ni sharti ya uhalali wa kumla ule mnyama katika madhehebu matatu. Wadaliluhum qawluhu ta'ala, na dalili yao neno la Mwenyezi Mungu mtukufu, neno lake wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msile kile ambacho halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu juu ya kitu kama hicho, watakuchinjwa eh? Dalili yao faman dhabaha dhabihatan, atakayechinja kichinjwa, walam yadhkur isma Allah alaiha, na akawa hakutaja jina Mwenyezi Mungu pale katika kichinjwa kile alichokichinja, amdan, kwa maksudi, haruma akluha, haramu kukila kile kichinjwa. Falyatanabbahi adhabahuna, wazinduke wao wenye kuchinja. Anasema si Muhammad Shatiri hapa. Lakini kuna taaliki hapa nambari 1, anasema dhakara Ibn Qudama fi al-Mughni juzu ya 11 safha ya 33 anna tasmiyata inda al-Imam Ahmad mustahabbatun ghaira wajibatin. Kusema bismillah kwa dhehebu la Imam Ahmad imependekezwa ni sunna tu, si wajibu kusema bismillah kutokuchinja. Wa inma qala ta'ala, hakika si lingine amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala taakulu mimma lam yudhkar ismu Allah alayhi, msile kile ambacho halikutajwa jina Mwenyezi Mungu. Maana nini? Yani almaitata, anakusudia kwamba ni maiti, mfahamu eh?
Maiti iliyokufa yenyewe hajataja jina Mwenyezi Mungu, kafa tu mwenyewe, mtu asile nitakusudia kama ni maiti. Wa dhakara dhalika an Ibn Abbas, na ametaja hilo kwamba pia inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas kwa kusudia hivyo. Haya, ama Imamu na Shafi'i rahimahullahu, ama imamu wetu Imam Shafi'i radhiallahu anhu, faqala, amesema dhikru smullahi ala dhabihati sunnatun, kutaja jina la Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja, mfahamu eh? Katika juu ya mnyama ile kumchinja ni sunna. Wal muradu bidhikri alistihdharu, na makusudio ya dhikri ni kuhudhurisha tu. Wa adamu sarifi, na kukosekana kupondoka kuja kwa mtu asiwe na lengo kwamba kupitisha jina la Mwenyezi Mungu akapitisha mambo mengine yasiyotakikana. Wa yahrumu dhabhu ala nusubi. Haya, nusubi wake kuchinjwa wanyama kwa malengo kama ya mashaitani haya, umefahamu eh? Tunachinja kwa sababu shetani kumridhisha, hapa nyumba hii haikaliki. Shetani anasema hapa tukichinja ndio tutakaa vizuri ndani ya nyumba hii. Lakini tunachinja kwa kweli, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na shari, kuna shari na nyumba hii, tunachinja Mwenyezi Mungu atuepushe na shari, nafaa. Lakini tunachinja huyu shetani na nyumba hii anasema pachinjwe, mganga anasema haridhiki, anasema mchinje ndio mtatulia huko. Hiyo haiwezekani, haramu kuchinja kwa njia hiyo, kwamba mtu amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Mfahamiana eh? Kwanza ni kosa ile mnyama hatakuwa halali, kisha mtu afanya kosa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Watu wazinduke sana mambo haya. Asema Shafi anasema ama ma yudhbahu li ashabi almaqamat, ama wale wanyama wanaochinjwa kwa sababu ya watu wenye makamu, watu watukufu, kama huwa maujudu bi Masri wa indana fi Hadramuti. Anasema Sayyid Muhammad Shafi rahimahullah, kama haya mambo yapo katika mji wa Misri na kwetu sisi katika Hadramuti. Vipi? Fahuwa dhabhu lillahi, hiyo ni kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mfano kakaulika, kama neno lako, dhabahtu lidhuyufi shah, nimechinja kwa kuwachinjia wageni wangu, nimechinja mbuzi kwa ajili ya wageni wangu, nimejua na wageni nachinja mbuzi. Mtu akapitisha maneno kama hayo, itakuwaje? Fadhabhu lillahi, kuchinja huku ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Walqasdu biqaulika dhabahtu lidhuyufi, na makusudio ya neno lako kule kusema nimechinja kwa ajili ya wageni wangu, bimaana liikrami dhuyufi, kwa ajili ya kuwakirimu wageni wangu, sio kwamba nimewachinjia wao, nimechinja lillahi, lakini kwa ajili ya kuwakirimu wageni wangu. Ndio maana maneno haya, sawa? Naam. Wakadha yuqalu fi dhuyufi sahibi almaqam, pia kuchinjwa husema katika dhuyufi sahibi almaqam, wageni wale sahibi almaqam. Sahibi maqam, pahala kuna mtu ana makamu yake, watu mmwekea, wana mtambulisha yeye ndio muqaddam muadham. Wa akhtaa man fassarahu, amekosea yule amefasiri, biannahu dhabhun li ghairi llahi, kama kuchinja huko amechinjua sio kwa Mwenyezi Mungu, kumechinjua kwa mambo mengine, amekosea yule anasema maneno hayo. Ama dhabhu liljinni, ama kuchinja kwa ajili ya jini. Idha usiba shakhsun bimasil jini, kuna mtu kapatwa na jini, fayamuruhu ahadu jahalati bilfidai, mmoja katika wajinga, na katika wajinga ndio waganga, waganga ambao hata hana maarifa, unafahamu eh? Si waganga wote, waganga wengine wanafahamu, wanajua njia za sheria kupita. Hawa waganga hawa wajinga hawa, wayasifu lahum shat, anamsifia, letee mbuzi mwekundu mwenye kichwa kikubwa letee mbuzi sijui mashikio yake sijui imeinama chini, letee sijui kitu gani, anamsifia hivi. Yathbahunaha liljinni, wanachinja mbuzi kama hiyo kumchinjia kwa ajili ya jini. Wayusammunaha almasair, waita almasair, sijui masair. Fahadha haram, hii haramu kufanya mambo kama haya. Waqad nassa al-Imamu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullah bin Umar bin Yahya, huyu bwana mkubwa huyu wa Hadramaut, ana fatawa yake ala dhalika, juu hilo, kama fi al-Bughya, na katika Bughya pia kasema maneno haya ya Habib mashhur. Sasa anasema wa idha dhabaha al-muhrimu, mwenye kuhirimia akichinja, wa idha dhabaha al-muhrimu saidan, atakapochinja alihirimia kiwindwa, lam yahilla lahu wala li ghairihi, kiwindwa kimekamatwa, halafu mtu alihirimia huyu kahirimia hija umra, yeye ndo alochinja, Sawa. Nini hukumu yake? Si halali kwake wala mtu mwingine mnyama ule kuliwa. Wa hadha madhhabu Malik, na haya ni madhhabu ya Imam Malik. Qala fi al-Muwatta, amesema na kitabu chake Muwatta rahimahullah. Wama ma qatala al-muhrim, ama kile alichoua muhrim, au dhabaha min as-sayd, au alichochinja kutokana na kiwindwa, fala yahillu akluhu lihalali, hafai kula hicho kwa mtu aliyokuwa hajahirimia, ndio lihalali, alikuwa hajahirimia, wala li muhrim, wala muhrim, lianahu laysa bidhakin, yani bidhaki, yani mudhakka, hakuwa ule mnyama mwenye kuchinjwa. Khata'an kana amdan, sana limefanyika jambo hilo kwa njia kukosea au kwa makusudi. Faakalahu, akala, la yahillu, faakluhu, kula kwake mnyama kama la yahillu, si halali. Wakad samitu dhalika min ghairi wahidi, nimesikia hilo kwa sio kwa mmoja. Intaha. Hadhihi hurmatu aridatu fi saidi, na huu ndio haramu uliozukia katika kiwinda. Kiwindwa kisha akaja akamchinja ile kwa muhrim, kiwinda kile si halali. Sawa eh? Aje amchinja mwingine sio muhrim. Sawa, imeingia haramu kati yake. Haya mambo ya mitego mitego haya takatwa gutuke. Hadhi hurmatu aridatu fi saidi wa illa falmuhrimu yusannu lahu dhabhu adhiya. Ikitoka hivyo basi muhrim wakati mwingine amesuniwa kwake muhrim, ikifika mwezi 10 achinje, lakini huyu kamchinja kwa sababu kiwindwa hichi, kwa hivyo imekuwa si halali kuliwa. Tupo lakini haya. Wa baadhi ulamai qasama dhabaiha ila aqsami dhabihatu bisikin, baadhi ya wanazuoni wamegawa vichinjwa kwenye vigawanyo. Dhabihatu bisikin, kuna kichinjwa kinachinjwa kwa kisu. Wa dhabihatu bisami, na kichinjwa kingine atupua mshale. Wa dhabihatu bisaidi bilkilabi almuallamati wa ghairiha, na dhabiha kichinjwa kingine kina anawindwa kwa sababu kutumiwa mbwa aliyepata mafunzo, aliyefundishwa na mbwa asiyepata mafunzo. Wa dhabihatu bisaidi bituyuri, na kuna wachinjaji wengine wale vichinjwa vingine bisaidi bituyuri, windwa kwa ndege, waljawarihi, na wanyama hawa, unafahamu wanyama wakali hawa. Wa baadhum qasamaha bidhabihati al-ibli wa dhabihati al-baqari wa dhabihati al-ghanam, kama hivyo. Baadhi wamegawa kichinjwa kile cha ngamia na kichinjwa cha ng'ombe na kichinjwa cha mbuzi na kondoo. Haya, anasema ma yumlaku bihi said, kile ambacho humilikiwa kiwindwa. Kiwindwa ili wewe awe ndio miliki yako. Kiwindwa mnyama ndio alowindwa ule, huyu sasa ni wako, ni miliki yako. Ni vipi? Ndio hii darasa iliyo sasa hivi. Yumlaku saidu biibtali manfaatihi, humilikiwa ule kiwindwa kwa kuvunja nguvu yake. Nambari moja, ai quwwatahu, kumvunja ile nguvu yake. Kadhabti biyadi, kama kumzuia ile mnyama kwa mkono. Shamkamata paa, umemwinda akaanguka chini, kisha kwenda kumshika. Ukimshika ule ndio miliki yako. Kule kumpiga hata akaanguka chini si miliki yako, mpaka umshike. Sasa ndio miliki yako. Tupo? Naam. Wa in lam yaqsid tamallukahu, hata kama hajakusudia kumiliki, lakini akimshika tu, hata kama hajakusudia kumiliki, akimshika sio miliki yake. Hata lau akhadhahu, hata lau kama alimpata kile kiwinda akamchukua tu, liyandhurahu, ila mwangalie, yandhura ilayhi, mwangalie tu hivi, malaka watambua kamiliki, kamshika tu, kamwangalia, swala kuma nakaa hivi sio nini, ishakuwa miliki yake. Hakukusudia kumiliki, kamtizama tu, kamshika na kumwangalia tu hivi, basi anaambua ni miliki yake. Hata hiyo ghaya, hata lau akhadhahu, hata lau akhadhahu, lau alimchukua, liyandhura ilayhi, apate kumwangalia tu, malaka wamemiliki huyu. Wakatadfifi, na kama vile ku ala ile neno mbona limeondoka? Tadfifi.
Tasfifi wa izmani, izmani maana kama kumfunja nguvu, kumdhoofisha. Hii tasfifi itakuja kuitazama. Wa wuquihi fi ma nusiba la, wa wuquihi, na kutoka kwake yule mnyama, fi ma nasaba lahu, kile ambacho huyu jamaa amemsimamishia yule mnyama, kamwekea kama mtego. Umefahamu eh? Nasaba lahu, kamwekea kama mtego, nyavu nini, mnyama kaingia pap, sawa eh? Anasema wuquhu fi ma nasaba lahu, na kuingia kwake yule katika kitu ambacho kamwekea kama mtego. Wa iljauhu limadhiqi, na kumkimbiza akamtia pale kwenye kuna upenyo, akamtia kumdhibiti asitoke tena, mfahamu eh? Nyama papo kamwenda mpaka kuna sehemu anamuingia akamuingize. Si unaona kwenye mbuga za wanyama wazungu wanapotaka kuwachukua wanyama pori wale, wanakwenda na magari yao na sehemu, alafu wanafunga kama nyavu hivi, wanafunga na majiti bab, alafu wana juu kama farasi wana haja nao juu, helikopta inakwenda ile helikopta ikienda hivi ni ndege, na wale farasi wanakwenda mbio mpaka wanaingiza zile sehemu waliokusudia. Papo akifika papo ukifunga ushamiliki yule. Hii wa iljaihi, na kumkimbiza limadhiki, kwenye sehemu ambayo ilikuwa ya finyo ya kumtia mtegoni, bihaithu, kwa namna ambayo la yanfalitu minhuma, hatochopoka kwenye sehemu mbili hizo, ile sehemu iliyokuwa kama mtego au kwenye hiyo madhiki. Dhamiri imerudi katika vitu viwili hivyo eh. Naam. Ala, hii tasfifi. Haya, alafu akasema qasdan yumlaku saidu biibtali manfaati qasdan, tena kwa kukusudia. Kharaja bihi ma law waqa ittifaqan fi mulkihi, imetoka hiyo qasdan, lau ametuka ule mnyama ittifaqan, kwa kuwafiki tu ittifaq fi mulkihi, katika milki yake. Mfano waqadara alayhi, akawa anaweza kumshika. Mfano bitawahuli, mtu ana shamba lake kuna tope mle, mara yule mnyama akaingia na tope kakwama, na ile ni ardhi yako ile, sawa, hujakusudia, kaingia mwenyewe ile, bado haikuwa miliki yako ile, kaingia katika ardhi yako, au kuna ua wako ndani, kumbe kuna tope, kaingia ule kanasa ndani zile tope, itakuwa ni miliki yako, si miliki yako, sawa, maana hujakusudia, sawa. Au ghairihi bitawahuli, kwa kuingia na tope, au ghairi, kwa jambo jingine. Walam yaksiduhu bihi, wala hajakusudia yeye kufanya vile, labda kama kaika ndio mtego, watakimbia kimbia aje kuingia na tope, kuingia na tope hatoki, hajakusudia. Fala yamliku, hamiliki hapo, sawa eh? Hatumiliki. Lakin yasiru ahaqu bihi min ghairi, lakini huyu mwenye ile sehemu ile, huyu mnyama alikuja akakwama pale, yeye atakuwa ndo mwenye haki zaidi kuliko mwingine, sawa eh? Lakini hajamiliki, lakini ana haki zaidi kuliko mwingine, sawa. Fayamlikuhu alghairu, atakuja kumiliki basi mtu mwingine, biakhdhihi, kwa kumchukua, maal ithmi, lakini atapata dhambi. Kaingia na tope ndani ya ardhi ya mtu, jamaa akaenda akamchukua yule, atamiliki, lakini atapata dhambi kwa sababu kaingia na miliki ya watu, lakini kile kilichochukua sio miliki ya yule mwenye ardhi, sawa eh? Haya, wala yazulu almilku, wala haitaondoka ile milki anhu, kutoka kwake yule bwana, binfilati, akichopoka. Ikiwa ushafanya yale yaliyokusudiwa mwanzo kwamba biiljai, ukamtia kwenye madhiki au ukamtia kwenye mtego, kaingia na mtego ulikuwa kwa madhubuti, sawa eh? Basi haitaondoka milki kwa sababu binfilati, kwa kuchopoka kwake. Namba tatu, ma lam yakun biqat'ihi ma nusiba lahu, muda haikuwa kwa kukata kwake yule mnyama. Yule mnyama akikata alafu akachopoka yule, si miliki yake. Mfahamu eh? Yule mnyama akikata akachopoka, sio miliki yake tena. Ama yeye akimwachia akaenda akafungua pale akatoka, miliki yake bado. Yule mmoja akaenda akamfungua pale, sawa, bado miliki yake, sawa eh? Alafu akasema wala biirsalihi, haiondoki milki malik, wala yazulu milku anhu bifilati. Unaona haiondoki miliki yake kwa kuchopoka yule, mafahamu eh? Lakini ma lam yakun biqat'ihi ma nusiba lahu, muda haikuwa kwa kukata kwake yule mnyama. Alafu anasema wala biirsali, wala kwa kuacha kwake huyu jamaa. Huyu jamaa akamwacha yule mnyama. Akimwacha anasema fa in qasada bihi at-taqarrub ila Allah ta'ala kama law sayyaba bahimatan Wa in qasada bihi, akikusudia ataqarruba ila Allah, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, kama lau sajaba bahimata, kama lau angemwacha kumwacha mnyama tu, kama kumwacha. Wa in qasada bihi taqarruba ila Allah, hii inaonyesha in ya ghaya, mfahamu. Wa in qasada, japo kwamba amekusudia bihi kwa kukuacha taqarruba ila Allah Taala, kumwacha, maana milki haiondoki, sawa. Hata wala bil irsali, mwenyewe akaja kamwacha yule mnyama, haiondoki milki yake. Anasema wa in qasada bihi taqarrub ila Allah, hata kama akakusudia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kama lau sajaba bahima, kama lau amemwacha tu mnyama, haiondoka milki yake. Wa yalzamu man akhadhahu radduhu, itamlazimu aliyomchukua alimkuta nyama ule akamkuta njiani huko amrudishie mwenyewe huko. Wayalzamu, itamlazimu man akhadhahu, yule ambaye alimchukua, radduhu, kumrudisha, amrudishie mwenyewe. Illa isipokuwa in qala wa huwa mutlaqu tasarrufi inda irsalihi, maana itamlazimu alomchukua yule mnyama amrudishie mwenyewe alomwacha. Illa isipokuwa in qala, akisema wa huwa mutlaqu tasarrufi, naye ni mtu aliokuwa mutlaqu tasarrufi, maana sio mahjur alayhi. Mutlaqu tasarrufi ni mtu ambaye si mahjur alayhi. Mahjur alayhi ni yule ambaye mtoto mdogo mwendawazimu aliojuriwa kwa sababu ya mubadhiri na mali yake, au yule ambaye mwenye madeni, mfahamu, yalomshinda madeni yake, wale ndio mahjur alayhi. Basi sio katika sifa kama hiyo, awe akili baligh tena mutlaqu tasarruf. Wa huwa mutlaq illa isipokuwa in qala, akisema wa huwa mutlaq tasarruf, na yeye ni mutlaq tasarruf inda irsali, wakati wa kuacha kwake, amesema nini? Abahtuhu lima yaakhudhuhu, nimemhalalishia atakayemchukua huyu, mimi mwacha huyu na huyu atakayekuja kumpata akamchukua, nimemhalalishia. Akisema hivi, nini hukumu yake? Fayahillu liakhidhihi akluhu, atakakuja kumchukua yule itakuwa halali yeye amle, sawa. La itami ghairi, lakini hawezi kumlisha mtu mwingine. Kamkamata kamchinja pika, akasema anataka kumlisha mtu mwingine, haiwezekani, ni yeye mwenyewe ale. Sawa jamani. Alafu akasema pia illa iyalahu, isipokuwa watu wake wa nyumbani, watu wa nyumbani watakula. Falahumul aklu minhu, wao wana uwezo wa kula yule mnyama, watu wake wa nyumbani, eh? Lakini kuchukua chakula akasema nitapelekea mtu kumlisha huyu, haifai. Watu wa nyumbani wana uwezo kuchukua kama watu wake. Wala yanfudhu tasarrufu fi, wala haipiti kusarifu kwake, haipiti kusarifu kwake. Akasema mimi namchukua namuuza, namchukua namgawa hiba, nachukua natoa sadaka, zote hazipiti kisheria, hazikubaliki kwa mnyama huyo aliompata ambaye kaachwa na mtu, na mtu kwa nyuma akasema mimi nimemhalalishia huyo atakayempata. Halali ni yeye ale tu, na halali watu wake nyumbani wamle. Yeye hana namna ya kusarifu katika mnyama huyo, sawa eh? Kumtoa sadaka, kumuuza, akasema mimi sijui nampa mtu hiba, natoa hadia, yote haiwezekani, sawa eh? Walau khafa ala waladihi, sasa mtu kapata kiwinda, walau khafa ala waladihi, na alihofia mtoto wake, min almauti, na kufa, lau habasa, lau alimzuia huyu mnyama mkubwa huyu, mama kamwinda mfano, wajaba alirsalu, ni wajibu amwachie. Ama ndio kuna kisa yule mbebi mmoja, kuna mmoja aliinda akatoa Mtume sallam, alimwinda paa, akawa na watoto wadogo wawili majabalini huko. Ule paa yule akamshtakia Mtume sallam, huyu kaniwinda mimi na mimi na watoto wangu, nachukua hadi mimi aniachie nende nikanyonyeshe watoto wangu mpaka wakimaliza kunyonya, akiwacha nitarudi kwake hapo. Akaambiwa yule mwindaji yule, sijui alikuwa mbebi sijui nani, asema nikubali. Akawacha yule akaenda zake, akaenda akanyonyesha huko muda alionyesha, kisha baada ya kumaliza akarudi zake, akarudi kwa Mtume sallam. Akaitwa yule jamaa, akamwambia bwana, amerudi yule mnyama kwa ahadi yake aliyochukua. Yule jamaa basi akamwacha huru, akamwacha huru, enda zake. Hapa vipi itakuwa miliki yake si miliki yake? Ndio kishamwacha tena. Walau sada alwalada, sasa lao alimwinda mtoto sasa, wakana makula, mtoto yule akawa tayari anafaa kuliwa, Mnyama kufiwa, lam yataayana irsaluhu, haikulazimu kwamba amwache, bal lahu dhabhu, ana uwezo wa kumchinja. Sawa eh? Haya, tutasimama hapo, tutakuja kuondokea hapo hapo. Kuna vitu ndani ya sherehe tutaingia, kisha tuende zetu mbele inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.